Moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube ambayo ni TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Moja kwa moja tunang'oa nanga ni kujuze yanayojiri. Tunaanza na masuala ya siasa ambapo chama cha Orange Democratic Movement ODM kimejikuta katika hali ya sitofahamu kufuatia kifo cha kinara wake Raila Odinga, kilichokuwa chama chenye umoja na nguvu za kisiasa. Sasa kinaonekana kugawanyika katika makundi tofauti, kila mmoja ikidai kuwa ndilo linaloendeleza urithi wa Raila. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo alifuatilia taarifa hii kwa undani, kinachoonekana kuwa wakati mgumu zaidi kwa ODM tangu kuanzishwa kwake.
Kwa karibu miaka 20 chama cha Orange Democratic Movement kiliunganishwa na jina moja, Raila Amolo Odinga. Sauti yake,
Jeshi forward march,
maono yake na mamlaka yake vilikiweka chama hicho imara kupitia ushindi, kushindwa na miungano ya kisiasa.
Jeshi about turn.
Lakini kufuatia kifo chake, ule umoja tayari umeanza kuyumba. Hivi leo ODM inaonekana kugawanyika katika makundi matatu, kila moja likitafsiri kwa namna yake matakwa ya mwisho ya baba. Kundi la kwanza linajulikana kama wingu la serikali, likiamini kwamba Raila aliacha ODM ndani ya serikali. Wanaoongoza kundi hili ni gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, Junet Mohamed, John Mbadi, Millie Odhiambo na Hassan Joho. Kundi hili linasisitiza kuwa ujumbe wa mwisho wa Raila ulikuwa wazi, kufanya kazi kwa ushirikiano na Rais William Ruto.
We will hold it high, we will keep it strong. ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government.
Ever imagines that anaweza kuvunja chama cha ODM, yeye ndio tutamfukuza my friend na ahame, chama kitabaki.
Lakini wakosoaji wanatahadharisha kuwa kundi hili linaweza kudhoofisha uhuru wa ODM kwa kujipendekeza mno kwa serikali walioipinga hapo awali.
Is ODM in opposition? So you see that rift among ODM leaders, both elected. You see it among ODM followers, those who want to join the Ruto government, those who want to run with President Ruto in 2027, and those who want to be in opposition.
Wakati wa ibada ya mazishi ya marehemu Raila Odinga eneo la Bondo, lilijitokeza kundi jingine, kambi ya wazee, likiwa na gavana wa Siaya James Orengo, gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o na seneta Godfrey Osotsi. Kutoka kwenye hotuba zao, kundi hili linaonekana kuchukua mtazamo wa kihisia kuhusu urithi wa Raila, likimwona kama mwanamageuzi aliyejitolea kwa ajili ya demokrasia, ugatuzi na haki.
Orange Democratic Movement cannot continue as a party without strong support of devolution and giving services to the grassroots of our nation.
Like inclusivity, we are against those who are trying to tear Kenya apart and speak the language of division.
We are happy as a party. But Baba was happy if all Kenyans enjoy life and benefit.
Wachambuzi wanasema kundi hili ni la tahadhari na halijaamua kujiunga moja kwa moja na serikali wala kuipinga. Wengi wao ni wazee wa mapambano ya muda mrefu ya kisiasa, sasa wakitafuta utulivu kuliko vita vipya. Hata hivyo, huenda wakawa wapatanishi kati ya pande hasimu, ingawa hawana hamu ya mapambano mapya ya kisiasa.
Should they split, then there's going to be issues. But then again, there is one factor that we need to be very much aware of. That is the factor of President William Samoei Arap Ruto, the doctor of Kenyan politics.
Kadhalika, panaibuka kundi la tatu linaloitwa Kizazi Kipya. Kundi hili linaongozwa na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna, likishirikisha wabunge Babu Owino na Caleb Amisi. Kundi hili linasisitiza kuwa Raila hakuwahi kuidhinisha ushirikiano wowote na Ruto. Kwa mujibu wa wandani wa karibu wa ODM, siku 23 kabla ya kifo chake, Raila alisema hadharani kuhusu madai ya ODM kumuunga mkono Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, who has told you?
We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate?
In 2027.
Katika chapisho lake kwenye mitandao ya kijamii, mbunge Caleb Amisi aliandika, nikinukuu, "Baba akisema twende kulia, tunaenda kulia. Akisema kushoto, tunaenda kushoto. Wale waliopata manufaa makubwa wakati baba alikuwa hai, sasa wanamgeuka. Walikuwa wakingoja wakati huu kuonesha ulafi wao, lakini wote watarudi nyumbani mwaka 2027. Hatutaruhusu kukosewa heshima kwa baba eti kwa sababu ameiaga dunia. Mageuzi mapya yanahitajika haraka." Mwisho wa nukuu.
Tumeleta handshake.
Kizazi hiki kipya kinajiona kama warithi halisi wa urithi wa mageuzi ya Raila, wachangamfu, wenye ujasiri na walio na dhamira ya kukijenga upya chama kuanzia chini. Wachambuzi wanaonya kuwa iwapo kundi hili litaendelea kukerwa na mwenendo wa sasa, huenda kikajitenga na kuunda chama kipya chenye roho ile ile ya mageuzi kama ODM ya awali.
There's a very big likelihood that the party will split based on opposition and internal politics. Now, splitting the party is not an issue. Having the machinery to run your own party is the question. Do the Young Turks have the resources necessary, the political weight, the strength to start new political parties?
Vyanzo vya ndani vinasema iwapo hali itaendelea hivi, kundi la kwanza litalinda ushirikiano na Ruto kwa gharama yoyote. Kundi la pili linaweza kustaafu kimya kimya, na kundi la tatu linaweza kuinuka na harakati mpya kumaliza enzi ya chungwa kama wafuasi wake walivyolijua.
Vijana msilale.
Uhalisia wa ODM uliokuwa umejikita kwenye uongozi wa Raila sasa uko mashakani. Mustakabali wake hauna uhakika na umoja wake unaning'inia kwenye uzi mwembamba. Kwa muda mrefu Raila Amolo Odinga amekuwa kama nta iliyoshikanisha chama cha ODM pamoja. Kuondoka kwake kunaacha baadhi ya vikundi, kila kimoja kikidai kuwa na baraka za Odinga. Iwapo chama cha ODM kitasimama au kitasambaratika, itategemea na uamuzi watakaofanya viongozi wake katika siku za hivi karibuni. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kagwango kwa taarifa hiyo. Kwingineko.